Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Timu Zari the Boss Lady. Timu Zari bana wameamua kumvaa vikali Mange Kimambi kwa kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuposti picha ya Zari the Boss Lady na kuweza kuposti kitovu cha Zari the Boss Lady na kurusha bango lake na kuzungumza ya kwamba Zari ana kitovu kama jicho la Mchina. Zari the Boss Lady ana kitovu kibovu kama jicho la Mchina. Hii imetokea baada tu ya Fantana kuzungumza kuhusu kitovu cha Zari the Boss Lady. Wamekuwa wakirushiana sana maneno, lakini timu Zari bana wameamua wasilikalie kimya hili. Wameshuka kwenye uwanja wa komenti na kuandika komenti zao nyingi sana, wakimrushia maneno machafu Mange Kimambi, wakimrushia maneno mazito Mange Kimambi kwa kile tu ambacho amekiandika kwamba Zari the Boss Lady ana kitovu kama jicho la Mchina. Maoni hayo yamekuwa ni mengi sana mpaka kufikia mahali na sisi tukaamua tukusogezee maoni hayo ambayo yalikuwa yanamlenga Mange Kimambi kwa kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Huyu hapa yeye alikuja akasema kwamba hajamkosea chochote wala asimsamehe, wivu wa kike unatawala, hataki Zari apendwe na kusifiwa kwa kuwa hamfikii kwa chochote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Zari ni mzuri jamani, dada wa taifa tulia tu na tumiguu twako tutako twake kama mbilimbi, anashindwa kukubali hilo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bila chuki huwezi kusonga mbele, tunahitaji chuki na watu wanafiki tuweze kusonga mbele. Bila changamoto huwezi kuwa jasiri au kupambana zaidi, kuwadhihirishia walimwengu kuwa wewe uko juu yao. Bila chuki hauwezi kupambana, bila chuki huwezi kuwa lolote wewe. Tunahitaji chuki, tunahitaji watu wenye chuki ili tuweze kupambana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huu ni uumbaji wa Mungu, hapo yeye na Mungu wake ndo huu ni uumbaji wa Mungu, hapo yeye na Mungu wake ndo kumchamba muumba. Kazaliwa kajikuta hivyo yeye na Mungu wake. Akitaka kumgeuza huyu anayemchamba ni dakika moja tu anapata ajali moja matata, halafu hafi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kumkosoa dada wa taifa wewe? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lakini anajivunia kuwa na watoto watano. Lakini anajivunia kuwa na watoto watano. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawatachoka kukuongelea Zarina kwa sababu wewe ni mti wenye matunda. Ndio maana kila siku Mange Kimambi ni kukaa kukuzungumza wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna cha ajabu, watoto watano is not easy. Wazazi tunalijua hilo, ila ifike mahali wewe uzungumze kile ambacho ni cha kweli. Umekuwa ukimsema sana vibaya Zarina, lakini anakuzidi kwa kila kitu na sio level zako kabisa dada. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi nimezaa, mimi nimeanza kumuona ana ni kitambo sana, lakini hujawahi kumzidi kwa lolote toka uanze kumzungumzia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba eti kitovu kama jicho la Mchina. Hapana dada, umezidi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hivi dada, unajionaga mwili wako huo upo sawa kabisa? Hivi huwa unafikiriaje kuwazungumza wenzako kwa mabaya wakati wewe ni mbaya kupitiliza? Hakika mimi wewe nakuonaga mbaya sana, lakini siwezi kukusema wala kukuzungumza kwa mtu heti wewe ni mbaya. Ona tu miguu na mwili wenyewe huo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada shikamo, kumbe huwa mnamuongelea Zari vibaya hivi? Hakika sikutamani wala sikupendi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe umekuwa ukimzungumza vibaya sana Zari. Wewe umekuwa ukimzungumzia mabaya sana Zari.
Lakini acha tuongee tu ukweli, Zari anakuzidi kwa kila kitu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe na tutaka twako huto Zarina Hassan sio kwa uzuri huu jamani, hebu tuambie unalingana naye kwa lipi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukumbuka amezaa huyo hawezi kuwa kama kipindi ni msichana, hata hivyo ni mrembo mno, mashallah. Ukweli tuseme tu, watoto watano sio kitu kidogo, na bado anawazidi hao wasichana wenu. Zari is a so beautiful mother. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unanung'unika nini? Unasema nini? Hata hatukuelewi kabisa kwa kile unachokizungumza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio Mungu, hakuna hivyo, hakuwa hivyo, ni baada tu ya kufanyiwa plastic surgery ndo maana mnaleta makasiriko. Mange kusema ukweli mmemvaa vikali kweli kwenye komenti. Lakini huyu hapa sishangai kwa sababu hiyo ndo aina ya vitovu vya mishangazi inayotuweka mjini, yani hashangai. Lakini huyu hapa akasema kwamba imagine Mange bwana, unajua kutuchekesha sana, eti kama jicho la Mchina. Kwa nini jicho la Mchina? Ona Timu Zari povu lilivyowatoka sasa, macho kodo. Hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa cha kupatia habari.